Fedha, jiandae mtoa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote niseme na mimi naunga mkono hoja. Mapendekezo yaliyotolewa na kamati yetu ya Bunge ni mapendekezo ambayo serikali tunakubaliana nayo na tutafanyia kazi sambamba na maelekezo mengine yanayotolewa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, niseme katika kumbukumbu za bunge, hili ni moja ya bunge ambalo punde linapotoa mapendekezo yake serikali imekuwa ikiyatekeleza bila kusita, kwa sababu mmekuwa mkishauri sambamba na dira ambayo serikali tuko nayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja zimetolewa ambazo ningetamani kuweka kumbukumbu sawa. Moja, tuna hoja ya fedha ambazo zimeongelewa kwamba zinarudi wakati wa kumaliza mwaka wa fedha, lakini na pili, kuna hoja za kupeleka fedha sawasawa na bunge lilivyotenga. Mheshimiwa Spika, nia ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan mara zote imekuwa ni kupeleka fedha za maendeleo katika maeneo miradi inakotekelezwa. Mheshimiwa Rais ameliongea hili si mara moja, si mara mbili, na maelekezo yake yamekuwa sahihi kabisa kwamba tusibaki na fedha benki, tusibaki na fedha zimetulia, fedha zote ziende kwenye miradi ya maendeleo. Na Mheshimiwa Spika, miradi yenyewe inayotekelezwa katika majimbo yetu ni ushahidi wa hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina bahati nimekuwa mbunge hii awamu ya tatu, na nina bahati nimekuwa serikalini hii awamu ya tatu. Nilikuwa naibu waziri katika serikali ya awamu ya tatu, awamu ya nne. Tena kuna wakati nilikuwa na kaimu waziri wa fedha. Nimekuwa waziri kwenye serikali ya awamu ya tano na sasa nimekuwa waziri kwenye serikali ya awamu ya sita, tena kwenye wizara ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna kipindi tangu nchi iitwe Tanzania ambako majimbo yetu yamepata fedha nyingi za miradi ya maendeleo kama kipindi hiki. Hakuna kipindi fedha zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo kama kipindi hiki. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna kipindi nchi yetu imetekeleza miradi mikubwa kwa mkupuo kwa mara moja na fedha zikaenda kutekeleza miradi kama kipindi hiki. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiongelea mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere peke yake ni zaidi ya trilioni 6.5, trilioni 6.5. Kwa nchi zingine hiyo ndio bajeti ya nchi nzima ya kufanya miradi ya maendeleo, lakini ni bwawa peke yake na limekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa reli peke yake mpaka kufika hapa ulipofika ni zaidi ya dola bilioni 5, ni zaidi ya trilioni 10. Mheshimiwa Spika, na mradi huu umeshatoka bandarini na umeshafika makao makuu ya nchi na kazi inaendelea, na hivi tunavyoongea masuala ya fedha yameshakamilika kwa vipengele vyote. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa reli peke yake kwa nchi zingine ndio bajeti nzima ya shughuli za maendeleo katika nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa hatujaweka miradi ya umwagiliaji, hatujaweka miradi ya huduma za jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu hii ilikuwa na CT scan 2, MRI 2, sijui ultrasound zilikuwepo tu kwenye mikoa. Sasa hivi tunavyoongelea ni mpaka hospitali za halmashauri, manispaa, MRI kila ukanda, hamna kusubiri majibu kutoka Dar es Salaam. Hata ninyi waheshimiwa wabunge mtakaporudi majimboni, waambieni wajumbe wenu, na anayeongea ndo waziri wa fedha anayepeleka fedha huko kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwamba katika ubunge wako, katika kipindi ambacho wewe ni mwakilishi wa wananchi katika jimbo lako, jimbo hilo halijawahi kupata fedha nyingi kama lilivyopata katika awamu ya sita, na wewe ukiwa mwakilishi katika jimbo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwenye maeneo mengine, kwa taarifa hii tunayojadili, ni kweli kuna maeneo bajeti hatukuitekeleza kwa 100%. Ni kweli, na wala hatubishani na taarifa iliyosomwa na Mheshimiwa Halima Mdee, wala hatubishani, lakini ni mazingira yaliyojitokeza. Waheshimiwa wabunge, imetokea katika mwaka wa fedha uliopita wananchi wetu wamepata maporomoko ya udongo mkoa wa Manyara.
Hauwezi ukasema ngoja nimalizie huu mradi wakati wananchi wengine wakiwa wameporomokewa na hawana makazi. Hii ni katika hali ya ubinadamu tu. Tunaheshimu ubinadamu kuliko bajeti, tunaheshimu ubinadamu kuliko hizi kanuni, kwamba wananchi wamefukiwa. Hauwezi ukasema tunasimamia bajeti iende tulikoweka, badala ya kuwatoa kwanza kwenye janga alafu ndo miradi iendelee. Tunatekeleza miradi kwa ajili ya binadamu. Tunatekeleza miradi kwa ajili ya binadamu. Kwa hiyo binadamu unatangulia. Si hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kusini huku mikoa mitatu ilikatika, ilijitenga ikawa kisiwa. Tulilazimika tuwakwamue kwanza wenzetu wa mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma ambao waliwekwa kama kisiwa baada ya barabara kuwa zimekatika. Kwa hiyo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, na bunge lako lilituelekeza hivyo tuchukue hatua za haraka. Nimetaja tu maeneo machache. Bunge lako pia lilituelekeza tuchukue hatua za haraka. Ni kweli kuna maeneo ziliathiri mtiririko wa bajeti yetu. Juzi niliongelea kuhusu maeneo ya miradi ambayo tulisema tufunge mikanda na yenyewe tukamilishe. Ni kweli kuna maeneo hapa na hapa tulifunga mikanda, tulijifinyafinya, iliathiri. Lakini nia ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha fedha zote zinakwenda kama bunge lilivyoelekeza, na hicho ndicho ambacho tutaendelea kukifanya. Ndio maana nawaambia waheshimiwa wabunge, mapendekezo yaliyoletwa na kamati yetu tuyapitishe. Maelekezo ya kamati ni sambamba na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyatoa, na sisi tutaendelea kuwa tunayatekeleza kama yalivyoletwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea kuiongezea ofisi ya CAG. Tangu serikali ya awamu ya sita iingie, kila mwaka tunaongeza fedha kwa CAG. Kusudi lake ni ili fedha hizi zisimamiwe ipasavyo, na CAG ndio jicho lenu waheshimiwa wabunge. Tunamuongezea bajeti ili fedha za umma ziweze kutumika ipasavyo, na hili tumekuwa tukilifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, iliongelewa pia kuhusu fedha zinazovuka mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu ni cash budget. Tunakusanya ndipo tunatumia. Ni tofauti na nchi ambazo fedha iko mahali wanapanga kuitumia. Sisi tunakusanya ndipo tunatumia. Kwa inawezekana hata kwenye taarifa huwa tunasema bajeti ya mwaka huu imetekelezwa kwa asilimia 95, 96, 97. Tunaendelea kuongeza makusanyo na tunaendelea kuajiri watumishi wa mamlaka ya mapato. Hii yote ni kwa ajili ya kuongeza ukusanyaji ili bajeti itimiwe. Lakini jambo moja niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya serikali, hakuna mradi wowote utabaki gofu kwa sababu fedha hazikuvuka mwaka, kwa sababu bajeti ya mwaka ule haikutosheleza kwenye mradi ule. Hata maeneo ambayo miradi hiyo ilikutana na changamoto katika vipindi vilivyopita, tunaendelea kuongea ndani ya serikali kuhakikisha kwamba miradi hiyo inapata fedha ili iweze kukamilika. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge ambao mna maeneo ina miradi ya aina hiyo, miradi ya aina hiyo tutaendelea kuitengea fedha, hata kama katika mwaka mmojawapo labda kwa ajili ya makusanyo fedha haikutimia kuweza kukamilisha mradi huo, tutakamilisha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tutavuka kama nilivyosema majuzi kwenda mpaka na kwenye nguvu za wananchi, kwenye miradi ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi, tutaiwekea fedha kuweza kuhakikisha kwamba inakamilishwa ili nguvu za wananchi wetu ambao wanajitolea kwa ajili ya kuijenga nchi yetu zisiende bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshasikia kengele ya mwisho, nilimsikiliza dadangu bibi yangu Esther akisema kwamba Tundu Lissu anaweza na Mnyika anaweza na Heche anaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ndivyo na sisi tulikuwa tunaona hivyo, ndivyo na sisi tulikuwa tunaamini hivyo, ila wao wenyewe wakati wa uchaguzi walituambia mtu yule hatoshi hata kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Sio sisi, sio sisi. Sisi tumeshafanya naye kazi hata hapa, tumefanya nao kwenye kamati, tumefanya nao, ila ni wao wenyewe wakati wa mchakato wametuambia, na yeye akashangaa alivyokuwa anaambiwa hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba bibi yangu usitulishe maneno hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante.
Asante sana.
Asante. Ngoja nipige. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba na mimi nihitimishe hoja kama ifuatavyo. La kwanza, na washukuru wajumbe wote ama waheshimiwa wabunge waliochangia. Kwa sababu ya muda sitawataja, lakini naamini Hansard imewachukua vizuri. Hoja ya kwanza ambayo ilizungumzwa na Mheshimiwa Tarimo ni kuhusiana na taasisi za serikali ambazo zinapewa kandarasi, na hii hoja imezungumzwa pia na Mheshimiwa Bulaya. Na tumekutana na hivi mwezi huu Januari tumekutana na halmashauri 14, 15 hichi kipindi cha wiki mbili tatu, wiki mbili tulizokaa, na karibia nusu ya halmashauri, Mheshimiwa Naibu Spika, zina hii changamoto, na ndio maana tumeliomba bunge likubaliane na azimio letu ambalo litataka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akafanye ukaguzi wa kina kwenye miradi yote ambayo imefanywa na TBA. Kwanza kujiridhisha kwamba kuna thamani ya fedha, pili kujiridhisha kwamba imefanywa kama ilivyopaswa, kwa sababu inasikitisha pale ambapo chombo cha umma kinahujumu umma wenyewe, yaani chombo cha serikali kinahujumu serikali yenyewe kwa kupewa majukumu ya kufanya kazi, kupewa fedha na kutokutekeleza fedha. Hiyo ni aibu ambayo haiwezi kuzuilika. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba mkaguzi akifanya ukaguzi wa kina kwa mawanda yake, then itatoa mwelekeo wa hatua ambazo zinatakiwa zichukuliwe kwa kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye mchakato huo wa kuhujumu taifa. Hilo la kwanza. Lakini pili, kuhusiana na taratibu za malipo, sisi tumekutana na halmashauri na nataka hili Mheshimiwa Mwigulu ulichukulie kwa umakini wake. Tunafahamu kwamba linapokuja swala la wakandarasi, maana yake ni kwamba ni taratibu tofauti na force account, haziendani sawa. Sasa kinachotokea hapa ni nini? Kuna sura mbili. Sura ya kwanza, advance payment. Advance payment kwa maelezo ambayo tunayo sisi na tunajua taratibu zinataka ni 15% advance payment. Yanatokea mazingira ambayo mkandarasi anapewa advance payment 30%. Sasa watu wengi wanaamini kwamba watu wanaomba kazi, alafu inapokuja kwenye advance payment ndio sehemu ya watu kulipana wale waliopewa kazi. Sasa inaposema 15% unatoa 30, hiyo 15 mliidhinisha kwa nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, mkandarasi anapomaliza kazi ana raise certificate. Kila siku mnatuambia hapa kuhusiana na certificate. Certificate inakuwa raised pale ambapo amemaliza kazi na mamlaka zote kuanzia halmashauri na wataalamu wake mpaka mkoa, ofisi ya RAS, wanaandika TAMISEMI, TAMISEMI wanapeleka hazina. Hazina mnajiridhisha kazi imefanyika ndio mnalipa. Leo kwenye halmashauri ambazo sisi tumezifanyia kazi, mkisoma taarifa kwa mapana, kuna halmashauri ambazo mkandarasi achana na that 15% advance payment, yani amelipwa certificate in advance. Sasa hamwezekani mkawa sheria zinasema mambo mengine na utekelezaji unafanya mambo mengine. Hilo ni la pili kuhusiana na swala ambalo linagusa Wizara ya Fedha na masuala ya taratibu za malipo. Teuzi za wakurugenzi. Mheshimiwa Mchungahela amezungumza vizuri, singependa kurudia maneno yake, na sisi tuishazungumza hapa kipindi kilichopita. Tulikuwa tunashauri serikali, la kwanza, kabla hamjamhamisha mkurugenzi kumpeleka mahali popote, mjiridhishe kwamba nyumba yake aliyoiacha iko safi. Tatizo ambalo kamati ya LAC kwa miaka miwili ambayo nimeiongoza pamoja na wenzangu, kama tutakutana na halmashauri 10, 15, wakurugenzi 10 mpya. Sasa najiuliza hivi, hawa wanacheza karata na sisi? Yaani kwamba wanataka tuletee mtu ambaye anatuambia nimeripoti kituo cha kazi jana ama juzi, hana majibu. Sawa, kuna collective responsibility, lakini mtu amekuja na wiki mbili atajibu nini? Amezungukwa hapo na watu ambao ni makonki kwenye halmashauri iliyopita.
Sasa tunataka na tunaelekeza wakurugenzi wowote watakaoteuliwa, sababu ni mamlaka ya rais, ni masuala ya kikatiba, sawa, ateue ili aende eneo lingine, hakikisheni nyumba yake iko safi. Kama nyumba iko chafu, acheni abaki ajibu uchafu wake, ili mapendekezo yakitoka asionewe. Kuna wakurugenzi fakara huku, tutaki wataja majina, sababu wengine wenzetu wana tuko nao huku, mambo yameharibika, lakini tuko nao na ukitrace inawagusa. Sasa kwa nini mnataka tuanze kutajana? Kila mtu afanye kazi na wajibishwe kwa wakati wake. Kuhusiana na masuala ya TBA nimeshazungumza. Watumishi, nakubaliana na hoja ya Mheshimiwa Tarimo Patrick. Ninajua kama nchi ni changamoto kuajiri kwa sababu wage bill ikiwa kubwa bado uwezo wetu ni mdogo. I understand that. Lakini ni muhimu kama serikali mfanye audit ya watumishi mliokuwa nao nchi nzima, nchi nzima, alafu mjiridhishe kwamba hawa watumishi tuliokuwa nao na kazi ambayo wanatuzalishia na idadi ya watu wanaotuhudumia ina thamani sawa. Fanyeni audit. Inawezekana tunasema tuna upungufu wa watumishi, kumbe sio asilimia tunazofikiria. Inawezekana watu wanaenda asubuhi, wanasoma magazeti, wanaondoka. Nendeni mfanye audit nchi nzima, kwenye kila kitengo, kila idara, kisha fanyeni msawazo. Fanyeni msawazo, na lazima muwe strict kwenye hizi ajira mpya. Walizungumza wabunge hapa kwamba jamani, sio swala la kubaguana, ni swala la kuwa halisi. Sasa hivi hakuna mkoa usiokuwa na msomi. Sasa hivi hakuna wilaya isiyokuwa na msomi. Sasa hivi hakuna jimbo isiyokuwa na msomi. Kwa nini hizi ajira pamoja na mambo mengine tusireflect watu ambao tumewazalisha kwenye halmashauri zetu? Sababu leo tutaomba kazi, baada ya miezi miwili nasema Halima na nimeolewa, nataka niende kwa mwenza.
Mheshimiwa Halima, Mheshimiwa Halima, Mheshimiwa Halima, muda wako umekwisha. Mheshimiwa Halima, muda wako umekwisha. Toa hoja tu. Ripoti umeisoma, haya unasema ushasema. Kwa hiyo it's already in the Hansard.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naamini nimeeleweka. Ninaomba sasa kwanza nitoe shukrani tena kwa wabunge wote kwa ambavyo mmejadili hoja kwa weledi na ufanisi, na tunaendelea kusisitiza kwa mapendekezo na tunashukuru kwamba hayajaletewa mabadiliko. Tunaomba bunge lako sasa lipokee taarifa ya kamati ya hesabu za serikali za mitaa na ikubali maoni na mapendekezo yote ya kamati yaliyotolewa kwenye taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Waheshimiwa Bunge.